Na mtazamaji, tunaendelea na baadhi tu ya yale yanayojiri sehemu tofauti tofauti. Kumbuka kwamba hii ni kwa muktasari tu, baadaye ikifika saa 1 itakuwa tunakupakulia taarifa hizi kwa marefu na mapana, lakini sasa hivi nafikiri bado tuangazie masuala yanayofungamana na IEBC.
Na mtazamaji, wiki hii Tume ya Uchaguzi na Mipaka IEBC iliweza kuchapisha sajili rasmi ya wapiga kura watakaoshiriki uchaguzi mkuu ujao.
Sajili hiyo yenye wapiga kura milioni 22.1 inaashiria kuwa maeneo yenye wapiga kura wengi zaidi ni Bonde la Ufa na Mlima Kenya.
Sam Gituku anaangazia sajili hiyo pamoja na maeneo ambayo huenda yakaathiri pakubwa uchaguzi wa urais.
Wagombeaji wakuu wa urais wamekuwa wakifanya ziara katika maeneo mbalimbali ya nchi wakijitafutia uungwaji mkono. IEBC sasa imechapisha orodha ya wapiga kura ikionyesha kaunti 14 za eneo la Bonde la Ufa zina wapiga kura milioni 5.34. Eneo la kati ya nchi lenye kaunti tano lina wapiga kura milioni 3.1. Kaunti sita za Nyanza nazo zina wapiga kura milioni 3.1. Kaunti ya Nairobi inafuata kimaeneo ikiwa na wapiga kura milioni 2.41. Kaunti nne za magharibi ya taifa zina wapiga kura milioni 2.2, kaunti sita za pwani zikiwa na wapiga kura milioni 1.96. Eneo la Ukambani lililo na kaunti tatu lina wapiga kura milioni 1.69. Eneo la mashariki ya juu lenye kaunti tano lina wapiga kura milioni 1.56, huku eneo la kaskazini mashariki lenye kaunti tatu likiwa na wapiga kura 626,000. Uchanganuzi zaidi unaonyesha kuwa eneo pana la Mlima Kenya lenye kaunti 10 zikiwemo Nakuru na Laikipia lina jumla ya wapiga kura milioni 5.7. Eneo hili kwa kawaida hupiga kura kwa pamoja, Rais Kenyatta na naibu wake William Ruto wakipata wingi wa kura katika chaguzi mbili zilizopita. Kaunti sita za Uasin Gishu, Nandi, Elgeyo Marakwet, Baringo, Kericho na Bomet zina jumla ya wapiga kura milioni 2.2. Katika uchaguzi wa mwaka 2017, zaidi ya asilimia 87 walimpigia Kenyatta kura. Eneo la magharibi likijumuishwa pamoja na kaunti ya Trans Nzoia lina jumla ya wapiga kura milioni 2.61. Uchanganuzi wa kila kaunti unaashiria kuwa Nairobi ina wapiga kura milioni 2.41. Kiambu inafuata kwa milioni 1.27 huku Nakuru ikiwa na wapiga kura milioni 1.05. Kaunti ya Kakamega ni ya nne kwa orodha ikiwa na wapiga kura 844,000. Kaunti ya Meru ina wapiga kura 772,000. Kaunti ya Machakos ni ya sita kwenye orodha ikiwa na wapiga kura 687,000. Kutokana na chaguzi za hapo awali, baadhi ya maeneo hapa nchini yameonekana kugawanyika kisiasa karibu nusu bin nusu. Kaunti ya Narok ni mojawapo ya kaunti zenye mgawanyiko na sasa ina wapiga kura 398,000. Kajiado ina wapiga kura 463,000. Kaunti ya Trans Nzoia ina wapiga kura 398,000. Garissa katika eneo la kaskazini mashariki ina wapiga kura 200,000. Kaunti ya Wajir ina wapiga kura 207,000, huku kaunti ya Turkana ambayo mwaka 2017 ilimpigia kura Raila Odinga kwa asilimia 54 huku Rais Kenyatta akipata asilimia 44, sasa ina wapiga kura 238,000. Kwa jumla taifa lina wapiga kura milioni 22.12, 10,000 wakiwa ughaibuni huku 7,000 wakiwa magerezani hapa nchini. Mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati amewaalika wagombeaji urais kwa mkutano wa mashauriano siku ya Jumatano wiki ijayo kujadiliana kuhusu sajili ya wapiga kura, uwasilishaji matokeo ya uchaguzi na mengineyo. Sam Gituku, runinga ya Citizen.